Manchester City wamepiga timu ya Burnley 5-1. 1, 2, 3, 4, 5. Kabali unajua ni kamnyonge, kamepanda ligi juzi, aka ni timu kamnyonge fulani hivi. Wamekapata, wamekanyonga kabisa kaka mnyonge. Haaland amefunga mbili, na anafunga sana huyu kijana. Alafu pia wamejipiga on goal mbili vijana wa timu ya Burnley, na pia na cheki mchezaji Nunes amefunga funga kwa vijana wa timu ya Manchester City. Hawa City unajua last week wametukazia, wameweka basi for the first time katika coaching career ya Pep Guardiola kuweka basi. Aliweka basi dhidi ya Arsenal. Kapata pointi moja, na hiyo pointi moja kwao ilikuwa ni kama win dhidi ya Arsenal. So wametoka hapo wamepiga timu ya Burnley 5-1. Ushindi muhimu saa hii point same na Arsenal 10-10, though Arsenal tuko na game moja ambayo tuko tunapiga Newcastle kesho, tuko tunatandika Newcastle kesho vibaya sana. Man City sifurahi sana wakishinda because nikirudi miaka za nyuma kidogo walitunyang'anya ligi mara mbili, moja mbili. Hizo ligi walitunyang'anya ligi mbili zikaenda hivi tukiangalia. Sasa hivi tulikuwa tushachukua vikombe zingine za EPL kadha wa kadha. Lakini kwa sababu ya City ndio maana hatukuchukua hizo vikombe. Hii Man City sidhani kama eti wamerudi, si eti wamerudi. The way they played against Arsenal wakaamua kuweka basi, wamepata mnyonge leo wakamnyonga. Ndio wako vizuri, lakini bado sidhani kama imekuwa ile City ambayo tunaijua. Game wakipewa timu kama Brighton hivi inaweza kuwasumbua sana, ama Crystal Palace sidhani kama wanaweza kuipiga.